Naitwa Sadi Kambona, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Mkonge Tanzania. Kimsingi zao la mkonge kihistoria liliingia nchini mwaka 1893 na liliingia kupitia mtafiti wa masuala ya kilimo, agronomist anaitwa Dr. Richard Hindorf, ni Mjerumani. Alikuwa anafanya tafiti mbalimbali hapa Afrika Mashariki kipindi cha enzi ya ukoloni, wakati Tanzania iko chini ya Tanganyika iko chini ya ukoloni wa Ujerumani. Kwa hiyo alisafiri kwenda Mexico, kule Yucatan, na akaweza kuja na miche kutoka kule. Kuna hadithi ndefu kuhusu namna gani alisafirisha hiyo miche mpaka kufika Afrika Mashariki, lakini itoshe tu kusema tu kwamba Dr. Richard Hindorf aliweza kufika na miche 62 hapa Tanzania ikiwa hai, na ilipandwa ile miche 62 katika eneo la Kikokwe, kijiji cha Kikokwe, ambako ndio shamba la kwanza lilipandwa pale la mkonge. Kwa hiyo kuanzia hapo ile miche 62 ndio imezaa hii sekta kubwa ya mkonge tulionayo sasa. Sasa kuna tangu mwaka 1893 zao hili lilipoanza kulimwa nchini Tanzania, of course sekta ikaendelea kukua, lakini tulifikia peak kati ya mwaka 64 na mwaka 69 pale ambapo uzalishaji wa mkonge ulifikia zaidi ya tani 240,000, ambapo tulikuwa Tanzania tunaongoza duniani kwa uzalishaji, kufuatiwa na nchi zingine ikiwemo Brazil. Kwa hiyo kwa kipindi hicho cha mwaka 64 mkonge ndio ulikuwa ndio zao kuu na chanzo kikuu cha kuingiza fedha za kigeni nchini kutokana na export kubwa ya nyuzi za mkonge kwenda nje. Takriban asilimia 65 za fedha za kigeni ambazo zilikuwa zinaingia nchini, asilimia 65 ilikuwa inatoka kwenye zao la mkonge, kwa sababu ndio ilikuwa kitu kikubwa ambacho na export nje kwa mwaka huo miaka 64 hiyo. Lakini baadaye mwaka 1967 kama ambavyo unafahamu, serikali yetu ilichukua mwelekeo tofauti wa kupitia Azimio la Arusha ambapo tulianza kutekeleza siasa za ujamaa na kujitegemea, ambapo sasa serikali ilitaifisha njia seme biashara kwa sehemu kubwa ilikuwa sasa inafanywa na serikali badala ya sekta binafsi. Kwa hiyo njia kuu za kiuchumi sasa ni private sector, public sector driven, zinaendeshwa na serikali badala ya private sector. Kwa maana mashamba yote sasa yalirudi serikalini, na ndipo mwaka 73 likaundwa Mamlaka ya Mkonge Tanzania kwa ajili sasa kusimamia shughuli za uendeshaji wa sekta ya mkonge nchini. Sasa wakati mamlaka inaundwa na sasa mashamba yametaifishwa, sehemu kubwa ya mashamba yametaifishwa, ukiacha machache, uzalishaji nao bahati mbaya ukaanza kuanzia mwaka 70 ukaanza kuteremka taratibu kushuka, sababu kabla hapo walikuwa wanaendesha mashamba wazungu, sasa tumechukua sisi kama serikali. Uzalishaji ukaanza kushuka taratibu taratibu. Sababu zilikuwa nyingi, lakini mojawapo kubwa ilikuwa ni kwamba wazungu waligundua matumizi ya nyuzi bandia za plastiki, na sasa kamba za plastiki na nyuzi za plastiki zikawa zimechukua takriban asilimia 55 ya soko la nyuzi za mkonge, kwa maana nyuzi asilia. Kwa hiyo na hiyo nayo ikapelekea kuwa na changamoto ya masoko kule nje, kwa sababu sasa nchi ambazo tulikuwa tunaziuzia sasa za Ulaya wakawa wananunua mkonge kwa wanaita kwa kota. Kwa hiyo kota hii labda wananunua Madagascar, wananunua Brazil, nyinyi Afrika Mashariki mnaambiwa subirini kidogo. Kwa hiyo hali ile na yenyewe ikawa inaathiri pia uzalishaji, kwa sababu huwezi ukazalisha tu mkonge wakati kipindi hicho huna uhakika wa kuuza soko, wazungu wananunua kwa watu wengine. Sasa hiyo ndio ikawa inaathiri uzalishaji, ukaanza kushuka, ukaanza kushuka taratibu, na kikweli hatukuweza kurecover tangu tumeanza kushuka hiyo mwaka 70 mpaka tunafikia mwaka 97 ambapo serikali inafikia hatua ya kufikiria kuanza kulibinafsisha hili shirika, kwa maana Mamlaka ya Mkonge. Ya mwaka 97 tukawa tumeanzisha Bodi ya Mkonge Tanzania. Lengo ni kwamba sasa sekta inarudi tena mikononi mwa sekta binafsi, yani tunabinafsisha tena yale mashamba, viwanda na mnyororo mzima wa thamani wa zao la mkonge. Na sisi bodi tunabaki kama regulators, kama tu referees na wasimamizi wa sekta. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mashamba sasa yakawa yamebinafsishwa kwa makampuni binafsi mengi.
Ambao tunaendelea nao sasa hivi. Tuna makampuni zaidi ya 23 ambayo yanalima zao la mkonge kwenye mashamba. Tuna Mohamed Enterprises, tuna SFI, tuna Highland Estates, tuna Amboni Plantations na makampuni mengi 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 takriban 25. Kwa hiyo tu baada ya kuanza kuzalisha kupitia sasa sekta binafsi, tukaanza kuona tena mwelekeo wa juu katika uzalishaji taratibu.